Asalamu alaikum mabibi na mabwana, au habarini za saizi. Kwa jina naitwa Mama Kavumo ama Dokta Mama Kavumo au mganga wa tiba asilia au mganga wa kienyeji. Siku ya leo ndugu zangu, nimependa nishare na nyinyi au nizungumze na nyinyi. Watu wengi wengi, napata simu nyingi, napata meseji nyingi, napata malalamiko mengi kwamba Mama Kavumo, sasa hivi waganga wamekuwa ni wengi na kila mganga napokwenda kwake basi anakuwa siwezi kufanikiwa, au nakwenda kwa mganga nakuwa siwezi kupata mafanikio, au mimi nimeshahangaika kwa wataalamu wengi lakini siwezi kupata mafanikio. Kwa nini unakuwa huwezi kupata mafanikio? Unapokwenda kuhangaika, mtu unampelekea shida yako lakini hawezi kuitatua. Unasema kanishughulikia, lakini shida yangu haijaweza kufanikiwa. Kwa nini inakuwa hawezi kufanikiwa? Kwanza ndugu zangu, napenda kwanza niwape pole wale ambao waweza kuhangaika na matatizo kwa muda mrefu, lakini hakuna kilichoweza kufanikiwa. Umekuwa ni mwenye kuhangaika, umekuwa ni mwenye kupoteza pesa nyingi, lakini hakuna ulichoweza kufanikiwa. Kwanza nakupa pole sana. Pili, nasema usikate tamaa, kwa sababu kweli tiba zipo, uganga upo, asili za kwetu zipo, lakini ukiona umeshahangaika kwa watu wengi hujafanikiwa, haimaanishi kwamba uganga hamna, haimaanishi kwamba dawa hakuna, haimaanishi kwamba tiba hakuna. Hapana, tiba zipo na zitaendelea kuwepo. Unakuta hujakutana na mtu sahihi, basi hata kama ni mtu sahihi, mtu huyu amevunja miko ya uganga au mtu huyu amevunja utaratibu, kwa sababu sasa hivi ndugu zangu, uzungu umekuwa ni mwingi sana. Mila za wageni zimetawala kuzidi mila zetu. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Yule mganga uliyemfuata kwenda kukutibia ameshaingiza uzungu katika mila zetu na desturi. Kwa hiyo kwa sababu ameshaingiza uzungu katika mila zetu za desturi na desturi, au ameshaingiza utaratibu fulani usiofaa, basi mila ile au vitu vile vya alivyoachiwa na mababu vinakuwa haviwezi tena kuweza kumsaidia au haviwezi tena kusaidia watu au haviwezi tena kuweza kukuelekeza wewe dawa namna gani uweze kutibia watu. Kwa hiyo usipoweza kupata maelekezo katika vile vilivyokuwa vinakuongoza, basi moja kwa moja hata kile unachokifanya kinakuwa hakina nguvu, kwa sababu nguvu yake imeshaondolewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata wewe anayekutibia huwezi kufanikiwa, kwa sababu kile anachokupa wewe nguvu yake imeshaondolewa na wale waliomuongoza ili kuweza kufanya tiba. Kwa hiyo mama, baba, ndugu yangu uliyehangaika ukapoteza kwa muda mrefu, kwanza nakusihi usikate tamaa, nguvu ipo, utaalamu, uganga upo, dawa zipo, isipokuwa namna gani utaweza kukutana na mtu sahihi bado hujajua. Lakini mimi Mama Kavumo, mama yenu, nimekuja kuwa ni suluhisho lenu. Ndugu yangu, kwanza nasema poleni. Kitu cha pili, naomba nishare na nyinyi, popote ulipo, naweza kukuelekeza tiba na ikaweza kukusaidia. Kuna mwingine aliniambia, mama, mimi nimeweza kuhangaika kwa muda mrefu, tatizo langu mimi nimekuwa sipati mtoto, sizai. Mama, mimi wa baba wapo, wa mama wapo, akwambia mama, na mwaka na miaka mingi na mke wangu, lakini hatupati mtoto, na miaka mingi na familia siwezi kupata mtoto, au nilizaa na miaka 10 sasa hivi na miaka 8 na miaka 15 sijapata mtoto tena, lakini nimehangaika kwa wataalamu wengi sijapata mtoto, kwa sababu yule aliyeweza kukudawa yule aliyeweza kwenda kukutafuta hakuifanyia miko, hakuifanyia utaratibu, kwa sababu kila kitu kina miko. Nikizungumzia miko ni nini? Kwamba unapokwenda kuchimba dawa kuna namna inatakiwa ukaichimbe. Unapokwenda kuchimba dawa inatakiwa uende ukiwa umevaa nguo fulani katika mwongozo wa ile dawa, ili usiiue nguvu. Kisha mtu yule asivae nguo ile inayotakiwa kwenda kuchimba dawa, akaenda kuichimba dawa amevaa kawaida. Kwa namna gani? Kwamba watu wataniona mimi ni mganga au watu watanichukuliaje? Jamii inayonizunguka itanionaje? Hapana. Ile baada ya kwenda kutibu mtu, basi unakuwa humtibu, bali unamuongeza kwenye matatizo, kwa sababu utampa dawa Yeye atakutumainia wewe kwamba wewe umeweza kumtibia, lakini isiweze kumsaidia. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuelekeza mama, usikate tamaa. Kama kuna mtaalamu alikwenda akakufanyia tiba hukufanikiwa kwa sababu yeye hakufata utaratibu wa dawa, basi hata wewe hapo ulipo naweza kukuelekeza dawa ukaweza kwenda kuichimba, lakini kama tu utafata utaratibu na utaitambua dawa hiyo miko yake ni ipi na asili ya kwenu ni ipi, unaweza kwenda kuichimba dawa. Lakini kama hujui asili ya dawa namna gani inachimbwa, miko yake ni ipi, na hiyo miko yake huwezi kuifuata, basi utawasiliana na mimi, nitakupa mwongozo namna gani ukaichimba dawa ikaweza kukusaidia. Sisi kule kwetu kuna mti unaitwa mkalatusi, kuna mti unaitwa mlungulungu. Dawa hizi asili yake ni dawa za uzazi, na kuna mti mwingine unaitwa msambalawe. Huu msambalawe ni dawa ya uzazi. Dawa hii namna yake ya kuichimba inatakiwa uichimbe kabla ya jua halijatoka au jua linapozama. Na unapokwenda kuchimba dawa hii inatakiwa ukienda katika mti huo usivae viatu. Unapofika kwenye huo mti unatoa matunda yake ni mazuri sana, unakwenda unavua viatu, kisha unakwenda kwenye ule mti unapiga hodi, kisha unainama na jembe lako unachimba dawa, kisha utachimba mizizi. Katika mizizi ile kuna mizizi dume na mizizi jike. Kwa unapoinama kuchimba hiyo dawa, utachimba ukiwa umevua viatu na utaangalia mizizi iliyokuwa minene, hiyo tunaita ni dume, na mizizi iliyokuwa myembamba basi inaitwa ni jike. Kwa ukiona mzizi mnene utachimba, utaweka pembeni. Ukiona mzizi mwembamba utachimba, utaweka pembeni. Usiichanganye kwa wakati ule. Utakapochimba, utakapoona imetosha, basi utatoka pale, hutageuka nyuma, utavaa viatu vyako, utaenda na safari yake mpaka utakapofika nyumbani kwako. Ukifika pale nyumbani, utachukua chungu, usichemshie dawa kwenye sufuria. Ndio maana tunasema dawa nyingi zinakufa nguvu kwa sababu mtu mwingine anachukulia rahisi, anachemshia dawa kwenye sufuria. Usichemshie dawa kwenye sufuria, unaiua nguvu kwa sababu sufuria ni bati na chungu ni udongo. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapochimba dawa yako, fika nyumbani, chemsha, chukua kikombe husika, utakunywa dawa yako saa 12 asubuhi kabla jua halijatoka, na utakunywa dawa jioni. Kwa nini utafanya hivyo? Kwa sababu hata mtoto namna anavyotafutwa kuna muda maalum wa kufanya hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kama nilivyoweza kuwaelekeza, tiba zipo, uganga upo, dawa ipo, isipokuwa watu wanakuwa hawakai katika utaratibu, au kwa lugha nyingine wanasema unavunja miko. Mtaalamu yoyote anapovunja miko, vile vitu vinakuwa havina nguvu. Kwa hiyo kama vitu vile havina nguvu, hata dawa zitakuwa hazina nguvu. Kama dawa zitakuwa hazina nguvu, basi zinakuwa hazina uwezo za wewe kukupa tiba. Wataalamu ni wengi, lakini wanaofuata miko ni wachache. Kwa hiyo msikate tamaa kwa sababu umeenda sehemu nyingi, umepoteza gharama nyingi. Huenda mganga ni sahihi kwamba kweli huyu ni dokta kweli, lakini kwa nini ameshindwa kukuponyesha? Kwa nini ameshindwa kukupa tiba sahihi? Kwa sababu yeye tayari utaalamu wake, nguvu zake alizokuwa amekuwa.